Dozen Selection.
Endelee kuwa support ndugu zangu Ali na Mbwana. Hiki wanachokifanya ni kwamba labda watu wanachukulia mazoea, lakini ukiusikiliza mradi huu hususan wa mwaka huu wa kusaidia watoto njiti, wa kusaidia vifaa vya hospitali ambavyo vitasaidia jamii yetu, ni jambo kubwa sana wanalifanya. Sio watu wote ambao wanatumia ushawishi wao, umaarufu wao na ustaa wao kufanya hiki wanachokifanya. Tuwa support. Hawana, yani hakuna income inayoingia direct, wala Mbwana wala Ali hawataki income yoyote kutoka yani ije kwao. Wao wanataka kurudisha kwa society. Hapa na Watanzania wote wanaotuangalia na waliopo majumbani, ndani ya familia zetu, kama sio yako basi jirani yako au rafiki yako, kuna athari kubwa sana inapatikana kwa hawa watoto njiti. Wengeweza kutumia ushawishi wao kujiongezea vipato vyao zaidi, lakini wanaona wagawane umaskini na Watanzania wenzao. Lakini unfortunately sioni kwamba tuna, mwaka jana tulifanya press kama mbili hivi, lakini tunamaliza press, unaangalia siku ya pili au unaangalia mitandaoni, unaona vinachukuliwa vipande vidogo ambavyo tunataka wenyewe tuviweke. Si wakatazi, hizo ni engo zenu wanahabari, lakini wakati mnafanya hayo, basi wapeni nafasi ya kulitangaza jambo hili jema kwa nchi, wapeni support, andikeni, tangazeni jambo hili. Huu mradi unamnufaisha mtoto wa Kitanzania, haumnufaishi familia ya Samatta wala familia ya Alikiba wala Ajulio. Inamnufaisha Mtanzania mwenzio, na wewe utakuwa umechangia, umecontribute kwenye mchango wa kumuokoa mtoto wa Kitanzania. Ningeomba sana wanahabari wenzangu tutoe support, tuliandike vizuri, na imebaki kesho tu. Mimi bahati mbaya sijui kama na kesho Julio, maana wewe uko huko TFF na kesho pia sindi au naenda kesho?
Kesho naenda, kesho naenda.
Kesho naenda eh? Haya. Ake nina hamu kweli ya kuingia kwa Mkapa. Basi inshallah mimi ningeomba kesho tujitokeze kwa wingi. Amenitambulisha hapa ndugu yangu Ali, kweli amepata udhuru. Unajua hawa wasanii hawa tofauti na sisi watu wa mpira. Hawa shekhe anataka mfano, kuna mtu kataka kufanya naye collab, yule mtu muda aliopatikana ndio huo huo, anataka kwenda production. Wana kazi sana. Yaani mimi ndio maana katika maisha yangu pamoja na kuoaoa sana sijawahi kuoa msanii na sitaoa. Kwa sababu hawana muda, hujui utampata saa ngapi, hujui atakupigia saa ngapi, hujui yani full time wao ni unaweza ukampigia mtu, bwana tukutane saa, oh bwana niko production, niko location, maneno yao wenyewe ya kisinema sinema na kimziki. Location. Shekhe, location saa 7 mchana. Aliko location size, lakini sasa utafanya nini? Ndio risk anapopata. Na ndio huu star ulomfanya leo wawe na kitu kinaitwa Samakiba Foundation. Kwa ningeomba muombe radhi mdogo wangu. Lakini mimi sijawahi kuwa timu Kiba. Mimi timu yangu ni timu Samatta toka tumeanza.
Oyo.
Hiyo naliweka very kweli, nimemsemea Alikiba mdogo wangu, mtu wa Kariakoo mwenzangu. Lakini mimi ni timu Samatta. Mimi ndio msemaji wa timu Samatta miaka yote toka tumeanza, na nitabaki hivyo mpaka ili tamasha life au nife mimi. Kwa hiyo kesho kocha Julio, kwanza hongera bwana, umetunusuru watu wa Kinondoni kutubakishia timu.
Naam bwana. Nashukuru.
Julio Alberto.
Pigeni makofi na sisi mna roho mbaya tu hivyo.
Unajua watu hawataki kusema ukweli. Mtu mpe credit zake. Huyu jamaa huyu mtaandika sana, najua mtatangaza sana siku Mungu akimchukua.
Sana.
Mtaandika we mpaka mikono itavimba. Lakini huyu mwanamume kweli kweli. Yaani huyu ni vile tu ana ukoro fulani kwa mbali, lakini mimi huyu ningetamani kweli kufanya naye kazi. Sababu mimi napenda watu ambao wana spirit. Unajua wakati fulani mpira unahitaji spirit, au uhitaji tu ufundi uwe nao, lakini spirit. Hebu fikiri KMC alivyoichukua, kenda kainusuru, kawapiga kwa mmepiga nyumbani na ugenini, si ndio mmeshinda zote?
Ndani nje.
Eh?
Tuliwapiga ya kwanza ya kumaliza ligi.
Eh. Eh.
Sasa kutafuta mshindi wa kwanza na wa pili.
Eh.
Sisi tukawa wa kwanza ili tuanzie Mbeya tuje kumalizia huko.
Eh. Eh. Okay.
Ile wakatupiga 2-1.
Sasa hebu fikiri huyu mtu amefanya hivyo kwa clubs ngapi? Ametoa muda wake. Mimi Julio sijamjua leo, nyie wengi mmemjua. Mimi toka mdogo. Hawa ndio walikuwa wananichukua wananipeleka kuangalia mazoezi, anakuja nyumbani pale, anashuka bondeni, anakaa Kigogo, wananipeleka Jangwani. Toka mdogo ananijua. Toka mtoto. Na Julio na stori zangu nyingi za utotoni kuliko mtu yoyote nyingi.
Kabisa.
Ni mtu mpambanaji, ni mtu jasiri, ni mtu amewekeza maisha yake hiyo. Julio sijawahi kumuona anauza matofali, sijawahi kumuona anauza chokaa, sijawahi kumuona anauza machungwa. Yaani mpira toka mimi namjua, toka utoto wake mpaka sasa hivi. Julio kazaliwa 1962. Jina la Jamhuri limetokana na kuzaliwa siku ya Jamhuri ya nchi 1962 9 Disemba. Kidume hichi kimsimuone na miaka 20 huyu. 60 nayo 61 sasa hivi. Mtu mzima huyo. Lakini maisha yake amejitolea kwa mpira. Samatta kumchukua unadhani kwa sababu gani? Sababu ni mtu wa mpira. Yaani ukisikia watu wa mpira ndo huyu sasa. Mtu ambaye amewekeza muda wake, nguvu yake, maisha yake. Wakati mwingine anatukanwa, wakati hata ajali. Yeye anachojali ni yeye ni mtu wa football. Coach, hongera sana Samatta.
Asante ndugu yangu.
Na tatizo la Alikiba anasema sana. Na kuomba bwana, hii mechi ya mwisho unajua walisema.